Historia inaeleza kuwa maisha ya Unju yalikuwa ni ya ajabu sana, tena hayakuwahi kutokea kwenye historia ya dunia. Lakini vituko vyake ndivyo vilivyoshangaza ulimwengu zaidi. Karibu kwenye mwendelezo wa historia ya Unju Bin Unuk. Mimi naitwa Jabil Kurungu maarufu kama Hambo. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu HamboTZ_ au kwa namba za simu 0679 0982 16. Lakini mwandishi wa story hii ni Osmund Edgar, anajulikana kama PCO. Unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake @osmund_edgar. Lakini pia shukrani nyingi nimpatie Konabo, ndo mtu pekee anayefanya sauti hii isikike kwa uzuri. Yeye unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake Konabo99. Maisha ya Unju Bin Unuk yalijawa na visa vingi vya ajabu na kustaajabisha kutokana na urefu wake ulioweza kumfanya atembee baharini na miguu yake kugusa chini, huku maji yakimfikia magotini. Lakini moja kati ya kisa chake kilichonea cha hoi, inasemekana aliweza kuchukua samaki baharini halafu akawachoma kwenye jua. Urefu wake ulimfanya aweze kutembea nchi moja hadi nyingine. Lakini cha kustaajabisha zaidi, moja kati ya unyayo wake wa mguu wake wa kushoto ulionekana huku Tabora kwenye jiwe kubwa alilolikanyaga. Lakini unyayo wake wa mguu wa kulia ulionekana nchini Kongo. Inasemekana kwamba Unju Bin Unuk alipofariki mwili wake uligawanyika vipande vipande, hii kutokana na urefu wake pamoja na ukubwa wa maumbile yake. Pia kidole chake kina urefu wa kilomita 1 kasoro, na ndicho kilichopatikana na kuzikwa pale makumbusho ya Bagamoyo. Mpaka anafariki Unju hakubahatika kuoa kutokana na umbile lake. Pia haikujulikana ndugu zake Unju walipo. Lakini miaka kadhaa baadaye ndugu yake mmoja alipatikana huko mkoani Dodoma, naye anajulikana kwa jina la Geoffrey Bin Unuk. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe OneMax TV ili uzidi kuwa wa kwanza kujipatia simulizi nzuri na zenye kusisimua. Mwandishi wa simulizi hii ni Osmund Edgar maarufu kama PCO, ambaye unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake @osmund_edgar. Lakini msimuliaji ni mimi Jabil Kurungu maarufu kama Hambo. Lakini pia shukrani nyingi nimpatie Konabo, ndo mtu pekee aliweza kufanya sauti hii isikike kwenu. Naye unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake Konabo99.